Hivi mfano ukiwa unatoka sehemu na kwenda, uko na mpenzio ama mkeo, anatakiwa kuwa mkono wa kushoto ama kulia?
Eh. Mm. Ah, sasa kwa mwanaume au mwanamke?
Wewe ni mwanaume, yaani uko na mpenzi wako sasa, uko na mama watoto, anatakiwa kwa kushoto ama kulia?
Yeah. Okay. Mm. Kama una watoto mwanamke, kama mko wawili mkono ni mkono wa kuume.
Ah, nyie mko wawili tu. Ah, okay.
Yeah, lakini kama mna watoto
Yaani kwa mfano nikufahamishe ni kama pa Raul amekaa kulia, umekaa kushoto.
Haiwezi kuwa sawa, haiwezi kuwa sawa.
Nimeomba mfano.
Nilikuuliza kuhusu watoto kwa sababu huwaga zinabadilika kulingana kama mna watoto au hamna. Mkiwa mko wenyewe tu kuna utofauti wa kutembea na mkiwa mna watoto.
Ah, okay.
Kama ambavyo hata kuku na bata wana utofauti. Bata huwa anakuwa nyuma anaye mbele, lakini kuku anakuwa mbele, yeye watoto wake wako nyuma.
Nyuma.
Kwa nategemea uko na nani kwa ufahamu wangu. Sijui wewe labda utusaidie na wabantu wengine.
Na kwenye saa pia, saa inavaliwa mkono wa kushoto ama wa kulia kwa mtoto wa kiume?
Kwa mtu yeyote ule nadhani saa ama chochote kwenye mikono huwa anavaa kulingana na mkono ambao yeye anajisikia nao zaidi.
Yeah, zaidi.
Mfano mimi mkono wa kushoto nikivaa kitu, yani kama sijavaa, yani sioni kama kuna kitu, ila nikivaa kulia ndo naona kama kuna kitu.
Sasa hapo kuna vitu viwili.
Yeah. Mm.
Kisayansi inategemea kwa sisi Waislamu, ukivaa mkono wa kulia pia unapata thawabu.
Aya, unaona sasa
Ya, okay, kwenye dini.
Lakini mimi nimeweza kufika kuvaa mkono wa kushoto.
ameenda mbali.
The Bantu, The Bantu.